Wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sifa zote ni za Allah subhanahu wa ta'ala, na tumtakie rehma kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah, kwanza tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa mara ya pili tumshukuru amiri ya hii msikiti Ustadh Suleiman na wakamati wake kwa kutupokea katika hii msikiti. Kwa hiyo inafaa kupongezwa na nyinyi, insha Allah tutaombea dua Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama awapeleke sehemu pazuri ambayo mtafurahia mkiwa kule. Kwa hiyo sisi kama alivyosema Ustadh, tumetokea huko, lakini kilichotuleta hapa sio kujionyesha ya kwamba sisi tunajua, sio kujionyesha kwamba sisi ndio kusema, hapana, bali tumetoka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ili kukumbusha nafsi zetu na nyinyi nafsi zenu Waislamu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema Waislamu kazi yao ni kukumbushana yaliyo mazuri na kukatazana yaliyo mabaya. Kwa hiyo hii ni fursa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala katujalia sisi Waislamu ya kukumbushana. Kwa hiyo tunachokumbushana ni nini? Ni ittaqillaha haithu ma kuntu, muogope Allah subhanahu wa ta'ala popote ulipo. Na hiyo ni amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala waamrishe watu ya kwamba wamuogope Allah subhanahu wa ta'ala popote walipo. Kwa hiyo na sisi Waislamu tunachotakiwa ya kwamba ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala popote tulipo. Msikitini upo, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Upo njiani, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Upo nyumbani, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Upo katikati ya soko, watu wamejaa, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Sio unamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa msikitini, sio tunamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala tukiwa msikitini, lakini nje tukivaa viatu basi tunamwacha Allah, tunafanya mambo yetu ya dunia. Hiyo haifai. Tunachotakiwa ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala popote ulipo. Kwa sababu gani? Kuna siku moja kuna sheha aliulizwa kwamba masahaba wa mitume walikuwa binadamu, basi akasema ndiyo walikuwa binadamu. Tena akauliza masahaba wa mitume walikuwa wanacheka, basi akasema ndiyo walikuwa wanacheka, lakini imani yao ilikuwa imezidi uzito wa milima. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa imani yetu tuijenge kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu suqul muslimina kamusallahu, hadithi inasema suqul muslimina kamusallahu, yani soko ya msikiti, soko ya Waislamu ni kama msikiti yao. Kwa hiyo kama penye unamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, unatakiwa ukamwogope Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa nje. Mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala katukataza mambo mingi sana ambayo kwa sasa nimesimama sijawezi kuyataja moja moja, lakini insha Allah kwa hii uwezo Allah subhanahu wa ta'ala katupatia ya kuzungumza kwa siku 3, insha Allah inawezekana biidhnillahi karim tuamrishane mazuri na kukatazana mabaya. Kwa hiyo tulichokifuata hapa ni intansurullaha yansurukum, ukiinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah na yeye atakunusuru. Kwa sababu gani tunasema hivyo? Kunusuru dini ya Allah sio kwamba unachukua panga ama rungu unasimama unasema namnusuru Allah. Hapana, bali kunusuru Allah subhanahu wa ta'ala ni kusema ukweli ya kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni mmoja, na sisi sote tunatakiwa kumwogopa yeye mmoja peke yake, wala tusimshirikishe na kitu chochote ambacho Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni kinyume chake. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ukisema tumnusuru, sio kwamba unachukua panga unaenda mbinguni kumlinda Allah. Hapana, kunusuru Allah ni kutangaza dini yake kila kona, kila sehemu, kukumbushana mazuri, kukatazana mabaya, kwa vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoamrisha. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katuachia hii kazi, anasema balligh anni walau aya, wafikisheni watu kwa kuwa hata aya kidogo ambacho mko nacho, wafikisheni watu ili na wao wapate kujua ukweli wa kwamba Mungu wao ni yuko hivi na Mungu wao ni mmoja. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katuachia hii kazi, na sisi insha Allah biidhnillahi karim tunatakiwa kuishika kabisa hii kazi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kaiamrisha katika Qur'ani yake. Anasema ya ayyuhalladhina amanu Ansar Allah. Allah anasema, enyi mlioamini, kuweni wasaidizi wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuweni watu ambao wanasaidia hii dini ili isonge mbele, ili watu wapate kujua ukweli ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameiamrisha. Kwa hiyo hii ilikuwa tu nafasi kidogo ya kuzungumza ya ambayo kutoa shukrani yangu ya kwamba hii msikiti umetukaribisha kwa uzuri kabisa, alhamdulillah. Na sisi tutaombea dua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala awasamehe, Allah subhanahu wa ta'ala awapatie kila kitu ambacho mmemwomba. Allah subhanahu wa ta'ala siku ambayo ya kiyama insha Allah mkifika, Allah subhanahu wa ta'ala awalinde na moto, awapeleke peponi, na sisi pia na Waislamu kwa wingi kabisa, na Waislamu wote insha Allah tunaombea dua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala awasamehe madhambi yao. Kwa hiyo ni kama vile khatib alivyosema, sina la ziada ila ni kumalizia tu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.